And the one who is going to be handing the award is Mr. Mgwabi Jaka Mwambi, who is the MD of Family Welfare Foundation. Please, welcome on stage. Mheshimiwa Mgwabi Jaka Mwambi is approaching the stage. Karibu.
Habari za usiku. Na mshindi wetu katika tuzo katika kategori hii ni Marioo.
Badi. Una mtoto mmoja, hii unampa nani? Ladies and gentlemen, he is not only a musician, he is one of the best mechanics we have in the country.
Wewe nani ana namba yako mzungu ampigie, kuna mtu ana kipaji cha kuchekesha, aende akachekeshe. Mi mtu mzima anantisha nyau, eti kosa si kosa, anasema tuachane, mi nkamwacha, misha muvoni yananigandaganda, kala ndizi kasawa lintupya maganda. Mi mtoto wa Mungu yanatumia waganga, kabla javuka mtu akatukana mamba. Silisema sipati bebe, silisema sipati mtoto mkali, unachekesha.
Marioo, kwa umeamua utuchambe. Hongera sana mdogo wangu, umetoka mbali.
Nashukuru, nashukuru sana,
Wewe ndio pekee umemfanya Kajala aitwe bibi.
asante,
Hongera sana. Una mafanikio mengi
asante. Oh, malizi. Ladies and gentlemen, nashukuru sana, hii ni kubwa sana. Nafikiri mwakani utakuwa mwaka mzuri zaidi kwetu sisi. God bless you guys.
Badi.
Idris.
Now.
Na sasa hivi.
Watoto 1500 wanahitaji msaada wa matibabu ya moyo katika taasisi ya moyo Jakaya Kikwete JKCI. Heart Team Africa Foundation kwa kushirikiana na JKCI wameandaa harambee itakayofanyika Novemba 2 mwaka huu katika hoteli ya Johari Rotana. Serikali chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan imekuwa ikichangia asilimia 70 ya gharama za matibabu ya watoto, na sasa tunahitaji msaada wako wa asilimia 30 ili kutimiza matibabu haya. Mgeni rasmi ni Rais mstaafu Mheshimiwa Dr. Jakaya Kikwete. Tunaomba sekta za umma, binafsi, angels, wafanya biashara, balozi, vilabu vya michezo kuungana nasi. Unaweza kuchangia kupitia akaunti namba zifuatazo: Tia Nuru, Gusa Mioyo, Leta Matumaini kwa Watoto.